Mimi ni Chazi Mseti na hii ni Wasafi Media nikiripoti kutoka Rock City, Mwanza, Tanzania. Siku chache baada ya kamanda wa polisi mkoani Mwanza Wilbrod Mutafungwa kueleza kumkamata mchungaji wa kanisa la TAG kwa tuhuma za mauaji ya mtu mmoja kisha kupora gari, kanisa hilo nalo limeibuka na kukanusha taarifa hizo. Awali kamanda Mtafungwa alieleza kuwa mtuhumiwa huyo alikamatwa mkoani Arusha akiwa mafichoni kukwepa mkono wa sheria.
Jeshi la polisi baada ya kupokea taarifa hizo, ufuatiliaji wa kina uliweza kufanyika na hatimaye kuweza kumkamata mtuhumiwa huyo ambaye anaitwa George Ernest Masangya. Amekamatwa akiwa amejificha huko Arusha, na alijificha ili kukwepa mkono wa sheria asiweze kukamatwa na kuchukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria. Awali tukio hilo lilivyotokea ni kwamba mauaji hayo yalitokea siku ya tarehe 28 mwezi wa 6 mwaka huu majira ya saa 5 katika mtaa wa Lugeye ambao upo katika kata ya Sangabuye wilayani Ilemela katika mkoa wa Mwanza, ambapo mtu mmoja ambaye anaitwa Majuto Mabula Saif aliuawa kwa kuchomwa na kitu chenye ncha kali katika sehemu mbalimbali za mwili wake. Na baada ya tukio hilo mwili wake ulitelekezwa katika shamba la mahindi katika eneo hilo. Baada ya mauaji hayo, watuhumiwa waliohusika na katika tukio hilo walipora gari alilokuwa nalo marehemu ambalo ni gari lenye namba za usajili namba T 851 ECU. Hii ni aina ya Toyota Ractis. Na baada ya tukio hilo la mauaji waliweza kutoweka na hilo gari mahala ambapo kwa wakati huo hatukuweza kufahamu.
Baada ya taarifa hizo, Wasafi Media tumeutafuta uongozi wa kanisa hilo ambao nao umemkana mtuhumiwa huyo.
Inasikitika kupokea taarifa zilizotangazwa na Jeshi la Polisi mkoa wa Mwanza na kusambaa mitandaoni zinazohusu kukamatwa kwa mtu anayeitwa George Ernest Masangya mwenye umri wa miaka 35 kwa tuhuma za mauaji. Taarifa hizo zinasema kuwa mtu huyu kazi yake ni mchungaji wa kanisa la Tanzania Assemblies of God TAG eneo la Buhongwa wilaya ya Nyamagana mkoani Mwanza. Mtu huyu alikamatwa tarehe 3 mwezi wa 7 mwaka 2024 kwa tuhuma za kuhusika na mauaji ya mtu aitwaye Majuto Mabula Sefu. Kamati Kuu ya Utendaji ya Kanisa la Tanzania Assemblies of God Taifa na Kamati Kuu ya Utendaji ya TAG Jimbo la Mwanza Kusini tumefanya uchunguzi wa kina, ikiwa ni pamoja na kutafuta vyombo vya vyanzo vya taarifa hizo na kugundua kuwa George Ernest Masangya hayupo kwenye mifumo yetu wala kwenye ngazi yoyote ya kanisa. Hivyo basi, natumia nafasi hii kukanusha kuwa mtuhumiwa huyu sio mchungaji wa kanisa la Tanzania Assemblies of God TAG.